الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك، ومن حياتك لموتك. والحديث رواه الإمام البخاري. عباد الله، ابن عمر رضي الله عنهم وأرضاهم أسامة Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika mabega yake na akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi na uwe katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au kama mpita njia. Wakana Ibn Umar radhiyallahu anhum yaqul, Ibn Umar alikuwa akisema, idha amsait fala tantadhiri as-sabah, ukiingiliwa na jioni basi usitarajie kupambazukiwa na asubuhi. Ibadallah, kwani haujui wakati wako kutoka katika huu ulimwengu ni wakati gani. Wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa, na unapopambazukiwa na asubuhi usitarajie kuingililiwa na jioni, kwani ni wangapi katika watu waliopambazukiwa na asubuhi lakini Allah subhanahu wa ta'ala akazichukua roho zao. Wa khudh min sihhatika limaradhik, na uchukue fursa ya siha na afya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia kwa kutenda mambo yaliyokuwa mazuri kabla hujafikiwa na maradhi. Wa min hayatika limautik, kadhalik uchukue fursa ya uhai wako kabla ya kufikiwa na mauti, kwani mauti na uhai yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. وعن أنس رضي الله عنه قال: خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط. Anas رضي الله عنه أرضاه أسامة alitukhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja khutba, sijawahi kusikia khutba kama hiyo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahofisha masahaba zake na kuwatahadharisha katika siku ya mwisho atakayokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maneno ambayo aliwaambia masahaba zake akasema, law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira, lau mngejua yale ambayo mimi ninayajua mngelikuwa kucheka kwenu ni kuchache na kulia kwenu mngekuwa ni kwingi. Ibadallah, nyoyo za masahaba kwa sababu zilikuwa hai wakaathirika na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faghattu wujuhahum walahum khanin, wakafinika nyuso zao huku wakisikilika vilio, radhiyallahu anhum ardahum. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahofisha masahaba zake na siku ya mwisho ambao watu wataenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أبي هريرة رضي الله عنه أرضاه أسمى Mtume صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هذه اللذات، يعني الموت. رواه الإمام الترمذي. Mtume صلى الله عليه وسلم أسمى: أكثروا ذكر هذه اللذات, kithirisheni kutaja kile ambacho kinachokata starehe za ulimwengu, yani almaut. Hapa inakusudiwa ni mauti, ibadallah, kwa sababu mauti yatakapotajwa wakati katika starehe kama zile zinakata starehe kama zile. Kwa hiyo ibadallah, tukumbuke siku ambayo tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuonya katika kitabu chake na kutuambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tuogope siku ambayo tutarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فيا أيها الناس عباد الله, mwanadamu anapokuwa katika huu ulimwengu moyo wake unaghafilika ikiwa hakumbuki na kukumbushwa siku ambayo ataenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wake unakuwa dhaifu, unaghafilika na kuvama katika huu ulimwengu wa dunia. Allah subhanahu wa ta'ala yuhadhiruna, yaqul: ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatahadharisha katika kitabu chake kitukufu na kusema, ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqq, enyi watu, hakika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli na ni ya haki. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, yasiwaghurini nyinyi maisha ya huu ulimwengu wa dunia. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asiwadanganyeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala mdanganyifu shaitan. Starehe za dunia zitakapokuwa katika huu ulimwengu, jinsi zitakapokuwa starehe za ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: qul mata'u ad-dunya qalil wal akhiratu liman ittaqa. Allah subhanahu wa ta'ala asema maisha ya ulimwengu ni maisha ya kupita machache, wal akhirah, na siku ya akhira, liman ittaqa, ni kwa wale wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usighurike na maisha ya dunia. Tambua ya kwamba katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohusiwa Umar, alipohusiwa kijana cha Umar radhiyallahu anhum ardahum, akamwambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, Ishi katika huu ulimwengu na uwe katika huu ulimwengu kana kwamba mpita njia au mgeni katika huu ulimwengu, ibadallah. Kwa hiyo maisha ya dunia sikughuri, tambua kwamba kuna kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min wa alu Fir'aun akiwaambia watu wake anasema, ya qaum innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa'. Mu'min wa watu Fir'aun akiwaelezea watu wake awaambia, enyi watu wangu, hakika maisha ya ulimwengu ni maisha ya kupita machache, na akhira ndiyo nyumba za kukaa, ibadallah. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika ya mauti yale ambao mnayokimbia hakika yatawafikieni pale mlipo. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, mtarejeshwa kwa yule mjuzi waliokuwa dhahiri na yale siri, kisha awajulishe yale ambao mlikuwa mkiyafanya katika huu ulimwengu, ibadallah. Aina takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah subhanahu wa ta'ala sema, popote mlipo mauti yatawafikieni, ibadallah. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika hadith Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, inna ad-dunya hulwatun khadiratun, hakika dunia ni tamu kijani kiwichi. Kwa hiyo tusivame katika dunia. Wallahu mustakhlifukum fiha, Allah subhanahu wa ta'ala akawatawalisha katika huu ulimwengu wa dunia. Fayanzura kaifa ta'malun, anawatizama Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mtakayofanya katika huu ulimwengu wa dunia. Kwa hiyo tusighurike na dunia, ibadallah, tujue sisi ni wapita njia katika huu ulimwengu, tujiandae na akhira ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ibadallah. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, ibadallah. Yoyote yule ambaye yuko katika huu ulimwengu wa dunia au katika huu mgongo wa ardhi, yoyote yule ambaye yuko katika huu mgongo wa ardhi ataonja mauti, ibadallah. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonja katika sakratul maut, ameonja ule uchungu wa mauti, vipi mikaifu mimi na wewe, ibadallah? Kwa hiyo tujiandae na siku ambayo tarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukae tukikumbuka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala daima, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tuogope siku ambayo tarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaat sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Popote ulipo lazima mauti itakufikia, utaonja uchungu wa mauti, ibadallah. Lakini watu katika ghafla wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wako katika ghafla, wal iyadhu billah. Jiulize wewe nafsi yako leo itakapotolewa imeandaa nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kitu gani ambacho itaenda kukutana nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi yako itaridhia, ibadallah. Inma hadhihi alhayatu ad-dunya mata' wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. ربنا آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.